Ninakupenda, wewe ni Mungu, ninakupenda. Ninakusifu uko peke yako, ninakusifu Yesu, ninakusifu wewe ni Mungu, ninakusifu. Ninakuabudu uko peke yako, ninakuabudu Yesu, ninakuabudu wewe ni Mungu, ninakuabudu, ninakuabudu Yesu.
Ninakuabudu uko peke yako, ninakuabudu Yesu, ninakuabudu wewe ni Mungu, ninakuabudu.
Peke yako wewe Yesu, Oh, tunainama mbele zako
Tunainama uko peke yako, tunainama Yesu, tunainama wewe ni Mungu, tunainama.
peke yako, tunainama, oh, tunasujudu mbele zako
Tunasujudu uko peke yako, tunasujudu Yesu, tunasujudu wewe ni Mungu, tunasujudu.
peke yako, hey, Yesu, rudishie shangwe Bwana. Haleluya, haleluya. Unastahili sifa Bwana, unastahili heshima Mungu wetu, hakuna kama wewe Bwana. Haleluya. Matendo yako yanatisha, matendo yako yanatisha. Eh, Yesu eh. Eh. Ila Yesu, nimekunyoshea mikono, unatisha, haulinganishiki hata iweje. Ila Yesu, nimekunyoshea mikono, unatisha, haulinganishiki hata iweje. Ila Yesu, nimekunyoshea mikono, unatisha, haulinganishiki hata iweje. Ila Yesu, nimekunyoshea mikono, unatisha, haulinganishiki.
Heshima zote na heshima zote tunakupa wewe Yesu, tunakupa wewe Bwana, hizo heshima, hizo adhama na hizo sifa. Oh, pokea Bwana, pokea Bwana, oh, pokea Bwana. Yesu, pokea Bwana. Oh, twakupa wewe utukufu wote, utukufu wote. Oh, Yesu wewe, oh, Yesu wewe.
Haleluya Yesu. Bwana tunakushukuru. Jina lako libarikiwe Yesu. Kanisa, kama unaweza kuomba kwa lugha, ni sasa ni saa yako hii. Mwachie Roho Mtakatifu akuhudumia asubuhi ya leo. Roho Mtakatifu yuko tayari kukuhudumia. Achia moyo wako kwake asubuhi ya leo, yuko tayari kukuhudumia. Sinda raba yaka yandorobo yaka. Saraba sanandorobo sikiribe shindara. Raya raba sanandorobo sikiraba. Rira raba sanandorobo seke. O raba saka yandaraba. Reka yandarobo sekere shindaraba sika. O raba sanandorobo yaka. Re raba sanandorobo sika. O raba sanandorobo yaka yanda. Aya ya raba sikiribe shinando. Re raba sanandorobo sika. O raba saka yanda raba saka. Ra raba sanandorobo yaka. Haleluya Yesu. Tunakuabudu asubuhi ya leo. Wewe ni wa haki, wewe ni mpenzi wetu, wewe ni Mungu wetu. Bwana, tunakuabudu asubuhi ya leo. Wewe ni baba yetu, wewe ni Mungu wetu, hakuna Mungu mwingine. Tunakuabudu wewe peke yako, unastahili sifa Bwana. Pokea sifa na shukrani. Utukufu ni wa kwako, mfalme wa falme. Wewe wetu tunakubariki asubuhi ya leo, tunakupiga makofi, tunakupiga shangwe kwa kuwa wewe ni Baba, wewe ni Mungu wetu. Ubarikiwe Bwana Mungu hai. Asante Bwana wa Bwana, asante mfalme wa falme. Tunakuabudu, tunakutukuza, mfalme wa utukufu, Mungu uliye mwema, libarikiwe na jina lako Baba. Asante mfalme. Jina lako libarikiwe Yesu, jina lako litukuzwe Bwana Mungu hai, jina lako liinuliwe mfalme wa falme. Umetembea katika haki, katika jina la Yesu. Baba, pokea sifa na shukrani. Asante kwa kanisa lako, asante kwa watu wako asubuhi ya leo. Asante kwa kuwa Bwana wamekusifu wewe, wametoa moyo wao kukuangalia wewe asubuhi ya leo. Wanasema asante, tunasema asante kwa kuwa wewe ni Baba, wewe ni Mungu wetu. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Tunapoendelea kuabudu wewe, endelea kuwa nasi Baba, katika jina la Yesu. Bwana. Amen. Naomba tunaendelea kwenye ibada nyingine nzuri, ibada ya maana. Ibada yetu inakamilika pia na matoleo. Kanisa, naomba tuwe na nafasi ya kumtolea Mungu sasa. Kusikiliza, kuwa na fursa ya kumtumikia Mungu ni jambo jema sana. Mungu amekupa vingi wiki hii, na wakati wazee wanajiandaa kuweka vyombo hapa, kumbuka kuna matoleo aina mbalimbali. Kuna sadaka kwa ajili ya Injili, lakini kuna sadaka kwa ajili ya sadaka ya madhabahu. Vyombo vikubwa ambavyo utaviona mbele yako ni vya sadaka ya madhabahu pamoja na mafungu ya 10, wengine wanaita zaka, lakini ni pamoja na ahadi mbalimbali za kanisa. Kuna ahadi za umisheni, tumtolee Mungu kwenye vyombo vikubwa. Kuna ahadi za kupanua mipaka, tuweke kwenye vyombo vikubwa. Lakini kuna vyombo vidogo lakini vina kazi kubwa sana, kazi ya kuwafikia watu hapa Arusha na sehemu na nje ya Arusha, ni vya Injili. Sadaka utakayotoa kwenye chombo kidogo inakwenda moja kwa moja kwenye Injili. Najua umejiandaa, naomba tumshukuru Mungu kwa ajili ya sadaka. Baba yetu na Mungu wetu, asubuhi ya leo Watu wako wa kike na wa kiume mahali hapa asubuhi ya leo wamekuja nyumbani Bwana humu ndani na vipawa mbalimbali. Baba, ukawabariki, bariki shughuli zao, biashara zao, mashamba yao, kazi zao zikabarikiwe, kwa sababu wewe ni Mungu wa maongezeko. Tunawabariki sasa wanapoenda kutolewa kwa moyo wa furaha, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Nisikie vigelegele. Oh, na, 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 na. Ay, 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 ay. Come on, come on.
Anastahili Yesu aliyetujaza uhai. Haleluya.
Haleluya. Asante waimbaji, Bwana wabariki sana. Hebu ongeza makofi kwa ajili ya waimbaji. Wametukumbusha neno la mwaka jana, neno kuu la mwaka jana kwa njia ya uimbaji. Asante kwa watu wako ambao leo ya asubuhi Bwana wametoa sadaka zao katika madhabahu hii. Tunakushukuru, tunasema asante. Wabariki watu wako na kanisa lako na watumishi wako. Tunasema asante Bwana kwa kuwa kila mmoja amekuwa na roho bora kwa habari ya mwaka huu, kupanua mipaka, kutoa fungu la kumi na pia kutoa omisheni na sadaka za madhabahu. Tumezipokea kwa moyo wa shukurani. Uzibariki zikafanya kazi iliyokusudiwa katika nyumba yako, kwa kuwa roho bora inaongoza, inatenda kazi katika kanisa la Betheli, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amen.
Nikwambie ndugu yangu, rafiki yangu, baba, mama, kijana, Mungu anapenda kusema na wewe. Mungu anapenda kusema na watu. Mungu anaye wewe hapa duniani, na kwa sababu upo, anao mpango kwa ajili yako, lakini pia anayo kazi ametukabidhi. Hebu kwa maneno yako mwenyewe mwambie Mungu, sema na maisha yangu, sema na moyo wangu. Tamka, mwambie unapotaka iwe kwako. Unataka seme na wewe kwenye ibada hii? Uko tayari kumsikiliza? Kwa maana mahali hapa Mungu engependa kabisa kukutana na watoto wake. Basi nikupe nafasi hii, dakika, sekundi chache, dakika, lakini sema na Mungu juu ya kwamba unataka afanyeje kwenye kipindi hiki ambacho engependa kusema na moyo wako. Sema na Mungu wako. Baba, katika jina la Yesu, tunakuja mbele zako tena asubuhi ya leo. Ninakushukuru kwa ajili ya nyumba yako. Asante kwa ajili ya wateule wako. Tazama, wanainua mioyo yao kwako ili ukaseme nao. Na kuna huyu mtumishi wako aliyopatikana kwa niaba ya wengi. Bwana wa mbinguni, hana ubora zaidi isipokuwa mmeweka kwenye zamu hii ili ahudumie watakatifu wako. Ndio maana nakuomba Bwana ukamtumie ili kusema na mioyo yao, naye najiweka mikononi mwako ukamtumie kama mjumbe kutoka mbinguni ili ukahudumie watoto wako. Baba uliye mtakatifu, baada ya ibada hii aondoke nyumbani akisema, hakika nafsi yangu imekutana na Bwana na imeokoka. Kwa sababu wewe ni Baba unaopenda kusema na watoto wako, kuwaelekeza na kuwaongoza, saa nyingine kuwajibisha na pia kuwaonyesha wajibu wao kama wana mbele zako. Na ndio maana tunasema asante kwa ibada hii, asante kwa waimbaji, asante kwa wapigaji, asante kwa fundi mitambo, asante kwa watu wa media, asante kwa wale ambao wanatusikiliza na kufuatilia ibada hii kwa njia ya mtandao. Baba wa mbinguni, sisi kwa ujumla wetu ukapate kutubariki. Tunasema heshima na utukufu na enzi na mamlaka na baraka ni vyako sasa na hata milele, kwa utukufu wa jina la Yesu. Na tukaseme wote amen. Basi naomba tukapate kukaa na Mungu wa mbinguni akubariki. Tumezindua madhabahu yetu kwa kujirekebisha hasa kwenye swala zima la kuifanya ile kazi Bwana Yesu alituachia hapa ulimwenguni. Na zile kazi ambazo tunasema ndio mfumo wa uhai wa kanisa, nashukuru wataalamu bado hawajaziondoa pale, zimepangwa pale, unaweza ukazisoma tu, kuhubiri habari njema. Na tumeshaweka mkakati kwa sababu tulisema hizi kazi Bwana Yesu alikusudia akiondoka analiacha kanisa ambalo ni mwili wake ipate kuziendeleza. Kwa maana hiyo tumeshajipanga kimkakati kwa habari ya kuhubiri Injili. Unaanzia pale pale ulipo binafsi yako. Kama hutaki kufanya ni wewe umekataa, lakini Bwana Yesu amesema waziwazi na madhabahu yetu kwamba hii kazi lazima ifanyike, kama ni jirani zako, kama nyumbani kwako, kama ni kazini, kama ni kwenye biashara zako, popote pale kwenye mapito yako unaanzia hapo. Na baada ya hapo tutakuwa tunatembea kila eneo tukifanya mkutano wa Injili kila siku. Na baada ya hapo, hiyo ni Yerusalemu.
Tukimaliza hapo tutakuwa na kwenda sehemu ya pili ambayo ni Uyahudi, na hiyo ni jimbo. Tutakuwa nafanya mikutano mwaka huu tumekusudia kufanya miwili, na Bwana tusaidie. Na baada ya hapo tunakwenda Samaria. Huo ni umisheni wa ndani, na bado tuko Chemba, na nishamwambia mkurugenzi akiona eneo ambalo kuna uhitaji mkubwa zaidi atatufanyia mpango tuende huko tukafanya utafiti na kwenda huko. Hiyo ni Samaria. Alafu mwisho wa nchi tunajipanga. Ile sadaka yako naotoa, kama unahubiri Injili usipitwe na jambo hili. Sina maneno ya kuweza kukushawishi vya kutosha. Ile sadaka yetu ya umisheni ni ya muhimu sana, kwa sababu ndio inayofanya Uyahudi, ndio inafanya kuanzia hapa. Nashukuru kwa hii sadaka na maono yaliyokuja kutoa sadaka ya Injili itasaidia sana mambo mengi, kwa maana tunapoanza kukimbia na Injili ni pamoja na hiyo, lakini ile sadaka ya umisheni kwa ujumla wake ndio itafanya kazi hiyo. Ukifanya hivyo na ukashuhudia binafsi, utakuwa umefanyika mwili wa Kristo kwa ajili ya kutekeleza hilo. Tumshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya jambo hilo. Kufundisha wanafunzi ni kwanza wewe mwenyewe uwe ni mwanafunzi, ukomae, nitasema baadaye maana kukomaa. Alafu ukishakomaa umsaidie mtu kumleta kwa Yesu. Akishakuja kwa Yesu umlelee akomae. Na kulelea ni kama umemleta kanisani, akiingia darasa la Wakristo wapya, anapotoka unamtembelea. Anakuwa na maswali mengi sana mtu anayeokoka. Ana maswali mengi sana, anakotoka itakuwaje na hivi. Kwa hivyo unamsaidia, unamsaidia mpaka ajazwe Roho Mtakatifu, mpaka abatizwe, na akishabatiza anakuwa ameshakomaa au unamkomaza kwa njia ya kumsaidia akamlete mtu kwa Yesu. Hiyo ndio kwa wanafunzi. Akasema mkiwafundisha wale ambao wameamini, na ni jambo ambalo kila mtu anaweza akafanya. Hiyo tumekusudia kufanya kwa maana ndiyo imenyima baraka kanisa, baraka kanisa lake. Kwa hivyo hiyo ni kufundisha wanafunzi, tunaenda haraka, alafu kuponya wenye shida, wenye mateso, wenye dhiki, wenye maumivu, wenye maradhi. Na hapo kuna sio kuponya mwili tu, kuna kiakili, kuna mahusiano, kuna uchumi. Mpango wa Mungu ni kuponya vyote. Kusiwepo eneo ambalo halina uponyaji wa kimungu. Tukihama hapo tunaenda kwenye kudumu katika maombi. Tumeshaweka mikakati na tulisema kwenye Jumatano, hakikisha umemleta mtu ambaye ni jirani yako anahitaji uponyaji, labda kimahusiano, kimwili, kiakili, kiuchumi. Mshuhudie mtu, mlete Jumatano. Tutazungumzia baadaye wakati wa kuhitimisha. Kudumu katika maombi sasa ni kitu ambacho kila mmoja afanye. Bwana Yesu akasema nyumba yake itakuwa ni nyumba ya sala, nyumba ya sala. Na kuna mambo kanisa ni kama limeacha kabisa, na si bure kwamba tunakuta kanisa halina ule uwepo wa Mungu, ule utukufu wa Mungu, ni kwamba haupo. Leo nataka nizungumzie juu ya kulijenga kanisa. Wakati wa maombi nilizungumzia kwa kifupi, lakini nataka tuingie ndani zaidi kidogo ili uone kulijenga kanisa lina maana gani kwenye macho ya Bwana Yesu ambaye ni mwenye kanisa, ambaye alilifia kwa ajili hiyo. Kwa maana hiyo tutazungumza hili na tutakwenda kuhitimisha na kufanya maombezi maalum kulingana na ujumbe huu na pia kuunganisha mambo yote pamoja ili Bwana akusaidie kama kiungo katika mwili ambao tunafanya kuwa ni mwili, ufanye hii kazi aliyotuachia. Na hapo ndipo kuna siri ya kubarikiwa. Andiko la kutuongoza leo ni Mathayo 16:18. Bwana Yesu akasema hivi, nami nakwambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Hebu sema haitalishinda. Haitalishinda. Tutazungumza hilo ijue ina maana gani kwako upate kufahamu. Kwenye ibada yetu ya kila siku hapa kanisani tunatafakari neno. Tulikuwa tunajiuliza hapa, huyu mwamba ni nani? Kwa maana alimwambia Petro juu ya mwamba huu. Mwamba ni nani? Ni Petro au ni yeye? Kwa kifupi tu ni kabisa, najua kuna dhehebu, kuna dini kubwa sana ya Kikristo inafundisha mwamba ni Yesu, lakini uhakika Bwana Yesu aliamua kumuita Petro, aliamua kumpa hilo jina kwa sababu Petros kwa lugha ya Biblia iliyoandika ina maana kajiwe, ili kutofautisha na mwamba. Kwa Kwa maana hiyo yeye ndiye alikuwa nimejiita mwamba, na juu ya mwamba huo ambaye ni yeye atalijenga kanisa, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nikuhakikishie kwa haraka tu kwamba anaposema haitalishinda, maana yake kuna vita, na vita hivyo vya kulipiga kanisa lisiwepo, kanisa lishindwe. Bwana Yesu anasema kwamba hiyo vita haitaliweza kanisa. Mshangilie Mwokozi Yesu. Kwenye maombi yetu ya kuombea madhabahu nilizungumza kidogo juu ya kanisa ambalo limekomaa. Ningetaka nipite kwa haraka, sitakaa sana, ili kukufungua macho tujue kwamba tunaelekea wapi kwenye hili. Na pia nilisema kwamba unaweza kuwa ni mtu mzima lakini bado ukawa na akili za kitoto. Huo si ukweli? Kuna watu wazima kabisa wameshakuwa na miaka, watu wazima kama mimi hapa, lakini akili bado ni ya kitoto. Kwa hivyo tunataka tuangalie kwamba inakuwaje. Na mimi niseme kinachomtambulisha mtu kama amekomaa, na wewe ujiweke humu. Kinachokutambulisha kama umekomaa si miaka ambayo umekaa kwenye wokovu. Kuna mtu kwenye kanisa hili miaka 10, miaka 20, hicho sio kipimo cha kwamba umekomaa. Mtu aliyokomaa anakuwa na mchango ambao ameshatoa kwa wengine. Kwa mfano, ameshamleta mtu kwa Yesu. Kwa mfano, ameshawasaidia watu wenye dhiki, au ameshawaombea watu, Bwana akawafungua akawasaidia. Pengine umeshamtembelea mtu kawa unamtia moyo, na pia umejenga ukijua unajenga kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Nikasema kwamba kipimo cha binadamu kwamba amekuwa mtu mzima ni kuzaa. Nikatumia mfano wa msichana kwamba akivunja ungo akawa na uwezo wa kubeba mtoto, amekuwa amekomaa, sio mtoto tena. Na hata kijana akibalehe akiwa na uwezo wa kuwa baba, amekomaa kutoka kwenye utoto, si mtoto tena. Na kanisa inakuwa ni hivyo hivyo, likikomaa linazaa. Lakini nisiache kusema, ukitaka kujipima kama umekomaa, jiulize umeshazaa. Kama hujazaa, una deni la kulipa. Ni uchango na kusumbua kwa namna moja au nyingine. Na mimi niseme pia kwa haraka hapa, kuna kitu Roho Mtakatifu ananikumbusha. Hizi ministry kwa kweli zimewekwa kudhoofisha kanisa. Kanisa lenyewe ni dhaifu, kwa maana hatufanyi hizi kazi. Kwa maana kazi haifanyiki ya kikanisa, tumedhoofika. Kwa hivyo, na kwa sababu tu dhaifu, ministry inakuja hapo na huduma mbili tu za kutabiri na kuombea wagonjwa au kuombea basi swala la uchumi. Na kwa sababu hatuna baraka ya Mungu, na sababu nyingine kubwa nitakwambia, unakuta mtu lazima aende huko kwa sababu hana msingi, hana cha kumweka. Na kwa sababu hiyo kanisa linazidi kuzeeka. Kama kuna kitu ministry haitakusaidia ni kukufanya ufanye kazi ya Bwana Yesu ambaye amekabidhi uifanye. Huko unatabiriwa tu, wala ufundishi kujengwa. Sitoe ushuhuda, si ni ushuhuda mzuri au mbaya, nina mingi, lakini nataka niseme huu mmoja kukuonyesha kwamba ministry haiwezi kukujenga. Tunakuja kwenye misingi hii ya kazi za Bwana Yesu alizoacha tuzifanye ili kukusaidia ukae kwenye njia ambayo Bwana amekusudia uwe nayo. Namkumbuka huyu mpendwa alikuwepo hapa kanisani, akaenda kule Rodo Safina, sijui mambo yakawaje, mimi sifuatilii sana. Baadaye akahamia Shalom, amekaa Shalom pale, baadaye ameenda mbingu wapi? Mbingu duniani, sasa kumbe huko macho. Sasa huko kumemshinda, siku karibu nasikia amerudi tena kwenye kanisa la TAG, lakini sio la kwetu, mahali pengine. Ni kwa nini kinamsumbua kitu fulani, anashindwa kujiridhisha? Maana anatabiriwa hapa saa nyingine ukweli au vya kweli au vya uongo, lakini anatabiriwa mambo hayaendi, anasikia kule tena anaenda. Kwa hivyo atahangaika. Na Yesu alisema hivi, watakuja makristo wengi wa uongo. Shida ni kwa sababu huko anakoenda hapati kukaa kwenye msingi. Na asubuhi ya leo kama mtumishi wako nimepata heshima kusimama mbele zako, ninataka nikuelekeze msingi wa kweli ni upi, na ukikaa hapo lazima Mungu atakubariki. Kwa hivyo kipimo cha binadamu ambaye sasa amekomaa ni hiyo kuzaa. Na kama hujazaa, Kama hujamleta mtu kwa Yesu, wewe sijui nitumie lugha gani sije nikakuumiza, wewe ni mchanga. Utanipiga nikikwambia hivyo? Kwa maana hata binadamu akikomaa anazaa. Kwa hivyo wewe hujakomaa ndio hiyo tu. Na hii ndio inaleta shida sana kwenye njia hii ya kwenda mbinguni. Na kanisa pia likikomaa litazaa. Kwa maana hiyo basi, tunda la mtu aliyeokoka ni kuzaa na kumzaa mwenzake aliyeokoka. Kama hujazaa na kazia, bado hujakomaa. Na kwenye ibada hii tutafanya maombi maalum, Bwana akusaidie. Kwa maana tunda la embe ni embe, kondoo anazaa kondoo. Kwa hivyo mtu aliyeokoka anazaa mtu aliyeokoka, na kanisa ni kuzaa kanisa. Kwenye Yohana 13:13-15, kwa tuliokuwa wote kwenye yale maombi yetu ya kufunga na kuomba kwa ajili ya madhabahu, kulikuwa na huu mstari ambao nilisema hauhubiriwi sana kwa sababu unatuhukumu. Naomba ninukuu Yohana 13:15 ambaye anasema, kwa kuwa nimewapa kielelezo. Watumishi wa Mungu nikusumbue tena. Sema kielelezo. Sema tena kielelezo. Malizia kwa nguvu, kielelezo. Haya, ngoja tukisikie. Ili kama nilivyowatendea nanyi mtende vivyo. Naomba nikazie. Tunaendelea kukumbushana kwa sababu ndio wajibu tulionao kwenye hili kanisa. Na mimi nakwambia kwa watakaoinuka tukafanya mambo haya, hakika Roho Mtakatifu atafanya makazi ndani ya Betheli. Na itakuwa ni makimbilio ya watu wengi kwa ajili ya kupokea uponyaji na uhai kutoka kwa Mungu. Yesu alikuwa kielelezo katika kuomba. Kwa hivyo lazima tufanyeje? Kwa hivyo lazima tufanyeje? Hamtaki kuomba sio maana sisikii sauti. Kama Yesu alikuwa kielelezo, tunapaswa kufanyaje? Ndio maana nasema ile andiko alihubiriwi. Yesu alikuwa kielelezo wa kuhubiri Injili. Kama Yesu alikuwa ni kielelezo kuhubiri Injili, na sisi tunapaswa kufanyaje? Lazima ushuhudie kama ni mwokozi wa Yesu na unafuata kielelezo, hakika huna ujanja, unless unajidanganya na kujifariji tu. Ndio maana nasema kanisa tulikaa pembeni ya kile ambacho tumeitiwa. Kama Yesu alikuwa kielelezo kuwafundisha wanafunzi, na sisi wale ambao waliokoka lazima tufanyeje? Tuwafanyeje? Tuwafundishe. Kama umepokea na kama Bwana amekusaidia umeelewa kile ulicho nacho, msaidie mwingine, ndio kufanyika au ndio kufanya kile ambacho Bwana Yesu alichosema kuwafanya wanafunzi. Kama Yesu aliwaponya wagonjwa na yeye ni kielelezo, tunapaswa kufanyaje wapendwa? Kama Yesu alikuwa kielelezo kulijenga kanisa, na sisi ni lazima tulijenge nini? Kanisa. Hatuna namna ambavyo tutabarikiwa tunapokuwa nje ya kile ambacho tumekusudiwa kufanya. Na tusipofanya hivyo, nilisema tunakuwa kama tu hii madhabahu inakuwa kama ni mimbari ya mihadhara. Nakumbuka tumefundishwa mengi hapa Betheli. Tumejitahidi kuleta watumishi wa Mungu ambao tunajua wanamjua Mungu. Kwa hivyo tumejaza elimu ambayo sasa hatuifanyii kazi.
Nikasema kwenye maombi ni kama kuku wa kisasa. Wanafugwa ndani, wanakula, wakishavimbiana wanaanza kudonoana. Kudonoana maana yake ni unasikia huyu amefanya pale, nyumba hii hakuna amani, huyu anagombana na mke wake, sijui watoto wamekuaje, kijana amekutwa si mahali fulani mazingira gani. Ni kudonoana. Haya ni kwa nini? Ni kwa sababu tunakula tu. Huko Mashariki ya Kati kuna bahari inaitwa Dead Sea. Hiyo Dead Sea maana yake inapokea tu maji, haitoi. Matokeo yake hakuna kitu hai kwenye ile bahari, hamna. Kwa hivyo wewe unapopokea na kuweka tu, kama utoi umekufa. Tumesoma pale kwamba kanisa linapigwa vita. Anaposema wala milango ya kuzimu haitalishinda, linapigwa vita. Kuna mtu amekuja akanifuata akaniambia, ni zaidi ya mmoja, kwamba Betheli inapigwa vita sana. Hata wewe mwenyewe unapigwa vita sana. Hiyo najua. Mtu mmoja alikuwa amesema, bwana, niliingia Betheli wakati mchungaji anahubiri nikaona lijoka limekaa juu yake iko hivi. Hiyo ni vita, sio vita? Tena kali sana. Kwa hivyo kanisa linapigwa vita. Kwa maana hiyo, kama Yesu alisema hivyo litashinda, maana yake ni kwamba anaukabili upinzani mkubwa ambao unalikamata kanisa. Na anasema nguvu za kuzimu, maana yake ni kifo, ni mauti na mapepo aina zote. Kanisa linapigwa vita, na hatutashinda hii vita tusiposimama na yeye na tukafanya kazi ile ambayo ametuagiza tuifanye. Ndio maana anasema hiyo vita haitaliweza kanisa. Hiyo vita lazima tutashinda. Na tunashinda wakati ambapo tunamtii kufanya kile ambacho ametuagiza kufanya. Nataka nikuambie ndugu zangu, kama ushindi upo, lazima tujue ushindi unapatikana kwa namna gani. Mwambie jirani yako, ushindi unapatikana namna gani? Mwambie tu, simwogope. Nina mambo matatu ambayo inachangia ushindi. Mambo matatu naomba uyashike, na ukiyashika hayo tutawasha moto hapa Betheli kwa namna ambayo hajawahi kutokea kwenye kanisa lolote hapa Arusha, ikiwezekana hata Tanzania. Mambo matatu ambayo ningetamani uyajue, uyashike. Jambo la kwanza ni msingi wa kanisa. Jambo la pili ni nguvu ambazo Mungu ametoa. Jambo la tatu ni silaha ambazo tunazo. Narudia afu nitasema moja moja. Msingi wake, jambo la kwanza. Jambo la pili ni nguvu ambazo Mungu ametoa. Na jambo la tatu ni silaha ambazo tunazo. Nianze na msingi. Nishasema pale mwamba ni Yesu, sio Petro. Petro ni kajiwe. Yeye ndio mwamba. Na akasema nitajenga kanisa langu na nguvu za kuzimu haitalishinda hilo kanisa. Na kanisa hilo ni Betheli. Yesu alisema katika Wakorintho wa kwanza 3:11. Na wewe unanisikiliza, nisikilize kabisa kwenye hili. Na akiwa umepoteza hii hutapata ushindi. Kwa sababu hii vita ni ya mtu mmoja mmoja na kanisa kama kanisa. Mimi na vita vyangu kama mtumishi wa kanisa hili, na wewe una vita vyako kama wewe mume, mke, mtoto, kijana. Na pia kuna vita ya kanisa kama ilivyo. Sasa twende pamoja tuangalie msingi. Wakorintho na nukuu, Wakorintho wa kwanza 3:11. Biblia inasema, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Hakuna msingi mwingine. Na mimi nisikilize, hapa tumeingia kwenye mtego mkubwa sana. Nami ni Mtanzania mwenzenu, nakutana na watu, najua mambo yanayoendelea.
Watu wengi sasa hivi hawaamini kwamba Mungu anaweza akawasaidia. Wanatumia akili zao, wanatumia ujanja wao, wanatumia mbinu zao mbalimbali, wengine kurusha, wengine kukopa, saa nyingine hawalipi. Kwa nini? Kwa sababu hawapo kwenye msingi. Na kwa maana hiyo, watu wengine, na wewe unanisikiliza, ujipime wewe mwenyewe, msingi wako ni upi? Kuna mwingine msingi wake ni kazi. Kuna mwingine msingi wake ni biashara. Kuna mwingine msingi wake ni elimu au cheo. Kuna mwingine msingi wake ni fedha. Na ukwambia ushaweka nguvu yako kwenye msingi na unajitia msingi mwingine kwa chochote ambacho umeweka msingi, na ukisema umeokoka haikusaidii chochote. Na utaweza kuona jinsi ambavyo watu wanapuuza hata ibada. Yaani ndugu, tunachelewa, napoingia hapa ni kamili, hata nusu kanisa hajafika. Kama kweli Yesu ni msingi na unakuja kumwabudu, huwezi kupuuza ibada. Kazini saa 2 umeshafika. Hapa ibada ni saa 4, unakuja saa 5. Msingi wako ni nini? Nami niseme kwa sauti kubwa kama naweza. Kama msingi wako ni chochote ambacho nimeorodhesha pale, nakwambia itaporomoka. Lakini msingi wako ukiwa ni Yesu mwenyewe, ninakwambia unazo baraka za Mungu. Utaniambia kwani mchungaji, nikiwa na baraka za Mungu ndio basi shetani hatanifuata? Sisemi hivyo. Kwa maana hakuna mtu ambaye anaweza kaweka msingi kwa Mungu kama alivyokuwa Ayubu. Na shetani akawa mjinga kweli kwa Ayubu. Alifikiri Ayubu anamcha Mungu kwa fedha alizokuwa nazo. Kwa Ayubu haikuwa hivyo hata kidogo. Ayubu alibarikiwa na Mungu kwa matokeo ya kumwamini. Ndio ilikuwa baraka. Na shetani akamwambia Mungu, mimi najua huyu hakuchi bure. Ni kwa maana umembariki mafedha, utajiri, mali, watoto wa kiume na wa kike. Hebu ondoa uone kama hata kufuru. Angalia mtu ambaye anamwamini Mungu. Mali moja baada ya nyingine, kila kitu kikaparanyika. Akapoteza kila kitu. Mwisho mpaka na watoto. Yule mwanamke mpumbavu, nakuomba useme mwanamke mpumbavu. Bwana akusaidie mwanamke mwenye akili. Na Bwana akusaidie. Yule mama sababu alikuwa anapewa shikamoo nyingi, lakini usimlaumu sana. Alikuwa anapita mjini, kila mtu anasimama anamsalimu, mama Ayubu shikamoo. Si unajua watu wanaheshimu wenye fedha. Mweka alikuwa ni kizito, kwa nini asiheshimiwe? Sasa alipoona kila kitu kimeporomoka na msingi wake haukuwa ni Mungu, anamwambia mtukane wewe Mungu ufe, unashikana huyu Mungu mpaka saa hizi, si mtukane ufe. Lakini nikwambie mtu anayemcha Mungu, ameweka tumaini kwa Mungu, sio biashara yake. Hata kama shetani ataruhusiwa ipigwe, bado ukisoma Ayubu 42 mstari wa 10 inaonyesha wema wa Mungu kwa mtu wake. Kwa sababu unapopitia majaribu, ndio maana watu wengine wanahangaika hawajui mahali pa kwenda kwa sababu hawana msingi. Ukiangalia Ayubu alipopoteza kila kitu, shetani akaenda kwa Mungu akamwambia, hata uhai wake, hata maisha yake, akamwambia nakuruhusu, shambulia afya yake. Nachompenda Ayubu ni jinsi ambavyo alichukulia yale mambo. Leo kuna mambo nataka nikwambie kuhusu nguvu, na Mungu akusaidie uweze kuelewa. Sasa alipokuwa amepigwa majipu kuanzia unyayo mpaka utosi, wakati anajikuna, utategemea nini atasema? Mke ameshamwacha, ashapoteza kila kitu, huko anajikuna. Marafiki zake ambao kumtia moyo nakuja wanamkosoa. Sikiza kauli ya mtu kama huyo, anajikuna, lazima usikie anasema nini. Anasema pasipo. Pasipo nini? Pasipo nini? Utamuona Mungu.
Ndiyo mtu mwenye msingi. Wewe msingi wako ni biashara, ndio maana hata kanisani huji, na katikati ya wiki kabisa sio kwamba hamna nafasi kiasi hicho. Hamna. Kazi yako ndio msingi wako, biashara yako ndio msingi wako. Sina ugomvi na mtu ambaye ameajiriwa na mazingira na mnyima, lakini na mtu ambaye anaweza akajipanga akampa Mungu nafasi ya kwanza, akakimbilia nyumbani mwa Mungu kwa sababu ndio msingi wake. Sasa msingi, jiulize, msingi wangu ni kazi yangu, ni biashara yangu, ni mambo yangu? Kama msingi wako ukithibitisha ni hivyo, asubuhi ya leo kimbia uweke kwenye msingi wa Yesu, kwenye mwamba ambayo, kumbuka mwisho wako hapa si hapa duniani. Ingekuwa hapa duniani ingekuwa mzuri sana. Wewe ni mtu ambaye umeandikiwa umilele, na mtu mwenye akili atajua umilele wangu unanipeleka wapi. Hata sumbuliwa na kitu cha muda kwa gharama ya kumkosa Mungu wake, hutafanya hivyo hata kidogo. Ushindi unapatikana. Jambo la pili ni nguvu. Jambo la pili hapa, Mungu asaidie niende haraka, ni nguvu. Yesu akasema, nanyi mtapokea nini? Nanyi mtakuwa nini? Unapokea nguvu za Mungu. Yesu alisema utapokea na wewe utakuwa shahidi. Shahidi ni mtu ambaye anashuhudia, sio mtu ambaye anaenda kwa hakimu. Wewe ni shahidi ndio? Haya sema. Au najua mimi niliambiwa, ambia kaa chini. Ushahidi unapaswa uone kwa macho, niliona. Au aliniambia mimi mwenyewe hivi nikaambiwa na yeye. Sasa shahidi inayosema hapa maana yake ukiwa na hizi nguvu ina maana kwamba utafanya vitu vya kimungu na utakuwa ni ushuhuda kwamba jambo hilo limefanyika na wewe ni shahidi kwamba kwa nguvu za Mungu limefanyika. Na hapo ndipo tunapotaka kulipeleka kanisa. Tunaposema kulijenga kanisa, lazima tuwe na nguvu hizi. Kwanza uende kwenye msingi, alafu tupokee hizi nguvu. Hizi nguvu zina mambo mawili makubwa. Hii nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo tunayejazwa, kwanza Mungu alipenda atoe vitu ambavyo tutafanya kwa nguvu zake. Akatoa karama za Roho Mtakatifu. Zipo 9. Nitaziorodhesha na kutoa maana ya kifupi kwa sababu ni kitu ambacho unaweza kupokea hata sasa ndani ya ibada hii. Na nguvu ya pili ni tunda la Roho ambayo nakusaidia mambo ambayo nitakwambia. Na haya mawili, makanisa kupokea nguvu za Roho Mtakatifu ni kama sisi wa Pentekoste sasa hivi ni kama tumekinai. Sioni kama tunampa nafasi Roho Mtakatifu kwamba tunajazwa au wanaojazwa wanafika ndio mwisho wa njia. Zipo karama za Roho Mtakatifu. Naomba nikuorodheshe vitu ambavyo vitakupa nguvu ya kuwa shahidi. Wakorinto wa kwanza 12:4 mpaka 11. Haya ni maandiko mengi siwezi kusoma. Kwa maana hiyo nitataja zile karama zimepatikana kwenye haya maandiko. Ziko 9, nitazieleza moja moja na kwa kifupi nitoe maana. Hapo tuhame twende nguvu. Twende kwenye nguvu nyingine hiyo ya pili ndio kuambia. Kwanza kuna neno la hekima. Maana yake nini hekima? Ni usemi wa hekima unaotamkwa kupitia utendaji wa Roho Mtakatifu. Labda tungekuwa na muda nikakupa mifano ya hekima kwenye Biblia, zipo mifano mingi. Lakini unazungumza neno la hekima kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na unatatua tatizo. Mbili, neno la maarifa ni usemi uliovuviwa na Roho Mtakatifu ambao unafunua maarifa ya kushuhudia mtu, mazingira au kweli ya kibiblia. Imani. Imani sio ile inayookoa. Hii ni imani nyingine ya karama. Na ziko za aina mbili imani. Kuna imani kama karama ya huduma ambapo na hiyo yote tunatoa ndani ya kanisa. Hakuna haja ya kukimbia ndani. Tunakimbia kutafuta manabii, tena wengine ni wa uongo si wa kweli, kwa sababu tumeshindwa kuwajibika kama kanisa.
Na hilo Mungu atusamehe sisi watumishi wake na wengine wote. Kwa hivyo kuna hii unabii kama karama ya huduma, ni mtu anapokea hii huduma anakuwa nabii ndani ya kanisa. Alafu kuna unabii mwingine ambayo ni wa kawaida, ambapo unasema kwa lugha inayoeleweka, kama hapa sasa ni Kiswahili. Mtu anasema katika Roho Mtakatifu kwa maana ya kujenga, kutia moyo na kufariji. Hatabiri. Anasema tu katika Roho Mtakatifu. Na kuna mtu mahali pale anahudumiwa na huo unabii, anasaidika. Lakini kama huduma ni kitu ambacho anapokea kama nabii ndani ya kanisa. Nakumbuka anatoa Roho Mtakatifu kama apendavyo. Hawezi kukupa tu kwa sababu akijua akikupa hiyo karama ya unabii au sino la hekima au nyingine ambayo tunaenda kuziona, akijua kwamba zitakufanya ubebe mabega, hatakupa. Kwa maana baraka za Mungu zinakuja na unyenyekevu. Hiyo ni imani. Karama inayofuata ni uponyaji. Karama hizi kumbuka ni za uponyaji, kwa maana magonjwa yako aina mbalimbali. Kwa hivyo kusema ni uponyaji iwe moja, ni za uponyaji kwa maana Roho Mtakatifu anahudumia kwa karama hii kulingana na hitaji ambalo lipo au ugonjwa ambao mtu anaugua. Karama hizi zinatolewa kwa kanisa ili kurejesha afya katika mwili kwa njia ya miujiza. Ndio maana Jumatano tumetenga kwa ajili ya hii karama. Tukishindwa kwa kufungua watu, tukashindwa kuwasaidia watu wapone, kama kanisa hatuna sababu ya kuwepo. Hatuna sababu ya kuwepo. Karama nyingine ya tano sasa, matendo ya miujiza. Haya ni matendo yanayoletwa na nguvu za Mungu mwenyewe, yanayobadilisha mwenendo wa kawaida wa mambo ya asili, kama Yesu kutembea juu ya maji. Matendo ya miujiza. Yaani kanisa linapaswa liwe ni ya miujiza nje nje. Tumekuwa wapi? Nini shida, mtu wa Mungu? Unabii nimeshaielezea kwenye imani. Unapokuwa na karama ya huduma unakuwa ni nabii ndani ya kanisa, lakini unapofanya ile karama yenyewe ya unabii, nishakwambia kwamba unakuwa na kujenga, kutia moyo na kufariji. Saba ni kupambanua roho, kutambua roho ya Mungu, kwamba hii ni roho ya Mungu, roho ya mwanadamu au roho ya adui. Na watu wanakimbia kwenye ministry, mimi siwajui watu, mimi siwezi kuwalaumu, kila mtu ameitwa kwa mraba wake, lakini ni mzuri uende ukiwa na hii karama, unajua kabisa hapa nahudumia na roho ya Mungu au roho ya mtu au roho ya shetani. Kupambanua roho. Na Mungu atakapoanza kumwaga roho ndani, Roho Mtakatifu na hizi karama, lazima kuwepo na watu hawa. Kwa maana hapo hapo Roho Mtakatifu atapenda kuleta mambo yake. Lakini hii karama inakuta kwamba inasaidia kutambua hila za adui. Nane, kunena kwa lugha. Hapa ni roho ya binadamu inachanganyika na roho wa Mungu ili mwamini aweze kuwasiliana na Mungu moja kwa moja. Kwa hivyo kuna namna mbili, kuna ile unajua kuna ile ishara. Unapo kipimo cha kwamba umejazwa Roho Mtakatifu, kwa maana kuna kuwa na Roho Mtakatifu na kuna kujazwa na Roho Mtakatifu. Kujazwa na Roho Mtakatifu, ishara lazima unene kwa lugha. Kama hujanena kwa lugha, hujajazwa, wala usio na mjadala. Lakini baada ya hapo Roho Mtakatifu kuna kuwepo kama karama kwa ajili ya kuomba. Nitaomba kwa akili, nitaomba na kwa roho pia. Na kwa ajili ya kuimba, nitaimba kwa akili, nitaimba kwa roho pia. Kwa hivyo inakusaidia kuunganishwa na Mungu moja kwa moja, ili kwamba muweze kusema. Ndio maana maandiko yanasema anayenena kwa lugha, anaomba kwa lugha, anasema mambo makuu ya siri kutoka kwa Mungu. Unamwambia Mungu mambo ambayo yako kwenye nyumba yako, mambo yako sijui kwenye biashara yako, mambo ambayo yako kwenye sijui mambo gani. Unapoomba katika roho, unamwambia Mungu Unaomba kwa namna ya mambo ambayo ulikuwa unatazama kiakili. Unaomba sawasawa na Roho Mtakatifu anavyokuwakilisha mbele za Mungu. Sema ameni kwa Bwana. Tunahitaji vitu hivi. Utagombana sana na mke wako au na mume wako, lakini shida si yeye, kuna nguvu nyingine nyuma yake. Unapowakilisha jambo lako kwa Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu, maandiko yanakuwa kama anavyosema kwamba vita sio vyako, wewe utanyamaza kimya na Bwana atakupigania. Ya mwisho, tafsiri za lugha. Huu ni uwezo unaotolewa na Roho Mtakatifu mwenyewe kueleza maana ya maneno yaliyonenwa katika lugha. Hiyo inatokea mara nyingi katikati yetu. Siku za karibuni kidogo tumefifia. Ni mmoja anazungumza kwa lugha, maandiko anaweza akatafsiri mwenyewe au akasema akamaliza akatulia kama ana tafsiri, mwingine anapewa tafsiri. Na hii ni kwa namna ile kama unabii, ule mwingine sio ule wa kuwa nabii. Ni kwa nia ya kujenga, kutia moyo na kufariji. Na ndani ya nyumba ya Mungu kuna watu wengi wanahitaji kutiwa moyo, wanahitaji kufarijiwa. Na hizi karama zinapokosekana ndani ya ibada, maana yake kuna watu wanaondoka bila kuhudumiwa. Na huu ni huzuni. Ni huzuni kabisa. Sasa tuende kwenye ile nyingine ambayo ni tunda la Roho. Tunda la Roho. Na tunda la Roho likikosekana kanisani, hilo kanisa la kimwili hujapata kuona. Kuna kwa kusengenya, kuoneana wivu, kuna kuwa na uchoyo, hakuna kusaidiana, kuna upendo. Karama za Roho Mtakatifu rahisi kuonekana, lakini hizi zinajengwa taratibu. Mtu anapozidi kutembea na Kristo, unapozidi kukaa na Roho Mtakatifu, unapozidi kuwa mtu wa neno, ni mtu wa maombi, ndipo hizi karama zinazalishwa ndani yako. Hizi tunda la Roho, tunda la Roho linazaliwa ndani yako. Naomba nizorodheshe tena kwa haraka. Kwanza inasema, naomba nisome ile andiko, lakini Wagalatia 5:22 mpaka 23 zinaonekana pale. Sasa kuliko kuzisoma tena alafu nizielezee, naomba nifanye kama nilivyofanya kwenye zile karama nyingine. Niseme moja moja na kutoa tafsiri fupi. Kuna ya kwanza ambayo ni upendo. Hii ni kumpenda Mungu pia na watu kwa moyo wa kweli. Unakuta kabisa una mzigo, na kwamba tunakosa upendo wa hivi, na kwa sababu hiyo hatuwezi. Unajua kama una upendo hata kumshuhudia mtu huwezi. Aende motoni asipoenda. Kwanza wewe mwenyewe una hakika unaenda mbinguni sasa kama una msingi ambao tumeusema. Kwa hivyo hapa nampenda Mungu ni agape hii. Ni upendo wa kimungu. Hautafuti mambo yake. Unapompenda mtu si kwa sababu yoyote ila sana unampenda basi. Furaha ya pili ni hisia ya furaha itokanayo na upendo, neema, baraka na ukaribu na Mungu. Furaha. Kwa maana Paulo alikuwa ndani amefungwa na alijua kabisa kuna uwezekano akauliwa na aliuliwa. Anawaandikia walio nje, anawaambia furahini katika Bwana. Tena alipoona ile furaha ilivyo kubwa akawaambia tena, nawaambia furahini. Kwa hivyo kama upo hapa huna furaha ni kwa sababu kuna kitu ambacho kimepungua. La tatu ni amani. Amani ni utulivu wa moyo na mawazo yenye msingi katika ufahamu kwamba mambo yote ni mazuri kati ya mwamini na Baba yake wa mbinguni. Hiyo ndio amani. Ya nne, uvumilivu au subira ni kustahimili majaribu, pia unawastahimili watu bila kulipiza kisasi. Ni ustahimilivu, ni kutokuwa mwepesi wa hasira au kukata tamaa. Mtu mvumilivu hamna kukata tamaa, si mwepesi wa hasira. Utu wema ya tano, hii ni ari kubwa ya kweli, ari kubwa ya kweli na haki, alafu chuki dhidi ya uovu. Kwa maana mtu aliokoka jamani hapigani na dhambi. Sio kama anataka kufanya lakini unajizuia. Hiyo ni kabla hujaokoka. Amri kumi zilikuwa ni kabla wokovu, naandikiwa nje. Unataka kuzini, Mungu aliona watu wanazini, anasema msizini, wanaiba muibe, lakini si huku. Lakini unapookoka zile zinahamishwa ndani. Yesu alifanyika dhambi ili wewe uweze kuwa haki. Nisema Jumapili kidogo wakati nashirikisha meza ya Bwana kwa ajili ya kuelezea meza ya Bwana msalaba. Kwa hivyo amri 10 zinahamishiwa ndani, ambapo ni ile haki ya Mungu iliyo ndani yako. Kwa hivyo unachukia wizi, unachukia uzinzi, unachukia uongo. Kuna watu wameokoka lakini kwa uongo ni sawa sawa tu. Na Mungu atusaidie kama kanisa. Inakuja dhambi ndani ya kanisa. Wewe unafanya dhambi ndani ya kanisa na unabaki salama. Kanisa la Mungu. Mungu tusaidie. Tuifanye kazi yako ili kanisa lako libakie kuwa takatifu. Hilo ni ombi, hiyo ni kilio. Lakini tukiwa na utu wema jamani, kutakuwa na ari kubwa ya kweli na haki na chuki dhidi ya uovu. 6, fadhili. Hapa ni moyo wa kusaidia na kutenda mema kwa wengine. Kwa wengine. Kwenye wiki ya nenda tulisema angalia majirani wako ambao wana shida ili tujue tunawasaidiaje. Hiyo haipaswi kuwa ni mwezi wa nenda. Hapana. Nakwambia ukiwa na tunda la Roho kwenye kufadhili ambaye ni ukarimu, utasaidia wengi. Na mimi nikwambie, usifikiri unaponyima au unaposhindwa kusaidia mtu ndio unawekeza. Hata siku moja. Unapotoa kuwasaidia watu wengine, unafanyika kuwa ni benki ya Mungu. Kama huna roho ya kutoa, una matatizo ya kutosha kupokea kutoka kwa Mungu. Nasemaga mara nyingi ninapofundisha umisheni kwamba Mungu hana benki mbinguni. Benki yake ni watu. Mungu anajua akiwekeza kwako utatoa kwa ajili ya umisheni, utatoa kwenye mwenye mahitaji. Kumbuka hivi, kila fedha anayokupa Mungu, ndio maana ni muhimu utolee fungu la 10. Sehemu ya 10 si ya kwako. Wewe ni jizi kama unakula hiyo. Sasa kila fedha anayokupa Mungu sio fungu la 10 tu. Kuna umisheni ndio sawa kabisa. Umisheni siache kwa sababu nahubiri Injili. Ndio hiyo kazi tunayo nayo pale. Lakini nataka niseme kila fedha anayokupa Mungu ndani yake iko mbegu ya kumbariki mtu mwingine. Na ndio maana wenzetu wanabarikiwa sana hao weupe. Wanaweza kauza kiwanda na kule hawalimi kama sisi, wanakuwa na mashamba kabisa ya kibiashara, anauza kila kitu, anakuja na fedha yote hapa. Anajenga makanisa, anahubiri Injili, na wengine wanafia hapa hapa. Niliwaambia kwenye maombi pale, uende pale Uchagani mwambie mtu auze kiraka chake kila aende Msumbiji akahubiri Injili. Hiyo ni vita mmoja mbaya sana. Ndio maana pia nikawaongezea kwamba Mungu ana akili sana jamani. Alifahamu kwamba hii Injili ingeanzia Afrika, ingekufa kabla ya kupelekwa. Cheka tu, lakini tunacheka msiba. Lakini Bwana iponye hii Betheli, akuponye na wewe, ili tuingie kwenye mkondo wa baraka kwa tunda hili la fadhili. 7, uaminifu. Kuwa thabiti na mwaminifu kwa Mungu na kwa watu. Sasa hivi kuna kelele nyingi sana kwa ndoa za watu. Ndoa kelele. Ni kwamba hili tunda hamna tu. Hamna tunda la Roho. Kuna mmoja amezozana kweli na mke wake vibaya. Kufuatilia, anataka kumuongoza mke wake kama kimila. Ile mambo yake ya kimila kule Kondo analeta kwa mke wake. Mke anachanganyikiwa, anashindwa, ngumu. Kristo uko wapi? Uaminifu hamna. Ingine ni upole.
Upole inamwelezea mtu ambaye anaweza kukasirika inapobidi. Kukasirika tumeumbiwa, lakini pia tumepewa kanuni yake. Na kutii kwa unyenyekevu wakati inapobidi kutii. Huo ndio upole. La mwisho ni kiasi. Kiasi ni kujizuia. Kwenye kiasi hapa ni kwamba mtu kuweza kuzishinda tamaa zake. Unashinda tamaa zako mwenye, tamaa zako mwenyewe na uchu wako mwenyewe. Na hii inahusisha uaminifu pia kwa viapo vya ndoa na usafi wa maisha. Inaenda pia hapo kwenye kiasi. Hiyo ni silaha ya pili. Yesu anaposema mtapokea nguvu, alikuwa na maana amekupa silaha, amekupa kila kitu unachohitaji kwa ajili ya mapambano. Na kanisa tuamke basi tuje huku. Na ndio maana tumetangaza maombi mwanzo mwisho. Silaha, ushindi unapatikana wapi? Jambo la tatu ni silaha zake. Silaha zimeorodheshwa kwenye Waefeso 6. Naomba tusome hilo andiko. Waefeso 6:17 mpaka 18. Kuna sifa zimeorodheshwa pale. Naomba naposoma huu mstari uzione, tuzizingatie. Ziko mbili. Silaha ziko mbili, ni silaha. Naomba nisome sasa. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Sikiliza hapo ninapoendelea. Kwa sala zote, kwa sala zote. Tunapotangaza maombi hapa, wewe unaona sio kama tunafanya mchezo wa kuigiza. Tunajua hakuna njia nyingine ya kuponyesha kanisa. Hakuna njia nyingine ya wewe kupona. Tumepuuza maombi kwa sala yetu wenyewe. Anasema kwa sala zote na maombi, mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu. Ukiangalia kwenye mpango wetu wa maombi, kuombea watakatifu tumeliweka tena la kwanza kabisa, ambayo nitaelezea tunapokwenda kumaliza. Kuwaombea watakatifu. Hapo tumeona neno la Mungu na tumeona maombi tena ya kukesha. Tukeshe katika jambo hilo. Kwa hivyo silaha hii, kuna yale maandiko tunawapa kila wiki hapa. Hebu niulize tu maswali mawili. Wangapi amepokea ile karatasi chetu cha maandiko ya kila siku? Hebu nyosha mkono kama umepokea. Nyosha juu kabisa. Nyosha kama umepokea asubuhi. Ehe, shusha kabisa, wewe umeshusha. Wangapi wanasomaga kila wiki? Nyosha, usiseme uongo. Nyosha. Wangapi mnasoma? Inatisha sana. Kwa hivyo ni mzuri kuanza kutoa ile karatasi, ni kupoteza hela. Hamsomi. Labda unaambia kwamba una mpango mwingine wa kusoma. Lakini neno la Mungu ni lazima. Neno la Mungu ni lazima ufanye. Vinginevyo utachukuliwa na mafuriko tu. Jambo la pili, maombi. Haya mambo mawili ndio silaha. Kwa hivyo tuna msingi ambao ni Bwana Yesu mwenyewe, tunajenga juu yake. Haitoshi, kuna nguvu, ni Roho Mtakatifu. Na hakutuacha hivyo hivyo, akatoa karama na tunda la Roho. Alafu ametupa silaha, neno la Mungu na maombi. Ninapokwenda kumaliza, nirudie maombi. Na mimi najua maombi ni kazi kweli kweli, nafahamu. Tumeitana hapa kanisani maombi, najua. Najua. Usiniambie unaombea nyumbani. Kama kanisani kuna kushinda utaombea nyumbani wewe. Kweli. Nyumbani kwaje kuna kalika hasa. Sawa. Sasa tulijipanga na nitangaza na tunasimamia.
Kila Jumatatu wanaume tunakutana, wanawake wanakutana na vijana walikutana. Jumatatu nimekutana na wanaume, Mungu ashukuriwe, wameanza kuja wanaume. Si haba waliokuja, ni mwanzo mzuri. Mwanaume njoo tuombe. Kila Jumatatu tuko hapa. Chama mpaka saa moja. Tunakuwa na saa moja tunatutosha. Unahitaji maombi mwanaume kweli nikwambie. Njoo tuombe. Sijui mwenyekiti wa kina mama alikuja saa 9. Walikuja. Tuwapiga wanawake wa makofi jamani, walikuja. Walikuja. Mimi nanyoshia kidole wanaume. Njoni tuombe. Tunakutana hapa, njoo kwenye chama 12, saa moja ikifika tuna saa moja kumwomba Mungu. Jumanne tulisema kwenye jamii mpya tuanze kuombeana watakaofika. Wangapi walifanya hivi kwenye jamii mpya? Unaomba tuone mikono. Nyinyi ambao mjanyosha makana mlienda mkuombea nao. Sisi tulienda. Na leta picha ya ajabu sana. Tena tulikuwa na mwanafaraja alikuja kutuhudumia. Sasa tukaweka taratibu. Tukaulizana tuko wangapi kwenye jamii mpya yetu? 43. Tena tumeshapitiliza. Jamii mpya ikifika 15, 20, kama mko 30 au 40 lazima muigawe. Basi tumefika wangapi? 7 kwa kuwahi, wawili kwa kuchelewa, 9 jumla yetu. Tukakubaliana hivi, tugawane majina sasa, alafu tuwatembelee hawa ambao hawakuja kama tulivyokubaliana hapa. Kwanza tuliomba neno fupi, tukawaombea kwa majina, kwa maana tulisema tugawe majina yasiwe mengi ili tuweze kuwaombea mtu mmoja mmoja kwa jina, alafu hao watu uliowaombea watembelee nyumbani. Lazima kuchukua hatua, nikwambie. Tutakufa tusipoangalia. You are going to dead. You are going to die. Na kufa kiroho ni mbaya hata kuliko kufa kimwili baada ya kumjua Yesu. Kama unanisikia nyosha mkono. Hii jamii mpya tumeipa jina, lakini kwa kweli hatuko vizuri. Na ni kwamba kanisa limeondoka kwenye msingi. Hayo mambo unayofuatilia sijui atakufikisha wapi. Nisije nikasema vibaya, alafu kasema mchungaji amenitamkia vibaya. Mimi niko hapa kubariki wala sio kulaani. Si unajua hivyo? Lakini mimi nikapewa wangu, nafikiri alikuwa mwana Faraja yuko wapi hapa simuoni. Ulinipa ngapi? 7. Sasa wewe ulinipa na jina langu mwenyewe humo ndani. Sasa si ilikuwaje? Ninajiombea unafanyaje? Sasa nikagundua watu wengine hata kwa kweli natoa jina hata simjui. Ni mtu wa jamii yangu mpya eti. Watatu kwenye 7 wale. Kwa hivyo ni 6. Sasa kwa sababu siwajui na watembeleaje? Wengine hata sura siwajui, nikwambie leo. Watatu sikuwa hata sura. Ni jamii mpya. Ni kanisa la mwisho hilo. Ndio maana hata nirukie kabla ya Jumatano. Jumatano nilisema hivi, niliandaa jumbe mbili. Wa maombi ya uponyaji na wa pili wasipokuja siku za mwisho upendo wa wengi utapoa. Kwa hivyo nikabiri ule wa pili kwamba siku za mwisho upendo wa wengi utapoa. Lakini baadaye tukaomba kwa sababu Mungu alitusaidia, jifa moja kaja ikaleta watu watatu. Mmoja anataka kuokoka, mwingine anataka, wawili wanataka kuombewa. Lakini jambo ambalo limenitia moyo sana, niliwapigia simu kwa sababu siwajui. Kuna wengine hawajua kama wawili watatu na wengine nilikuwa siwajui kabisa. Lakini waliopokea simu yangu, ndugu zangu, mimi nilipona kuliko yeye. Alipokea kwa furaha, aliona nimejali, amefurahi. Mwingine anasema mimi nakuaga Karatu lakini nakujaga katikati ya wiki, lakini naweza nikaja pia kwa ajili ya hiyo jamii mpya. Ni siku ngapi na ni siku gani na mimi nije? Na wote walinipokea kwa namna ya kushangaza. Na sijaenda nyumbani, nimewapigia tu simu. Nikamwambia jamani, nimeambia tu nikuombee, tumepatana tuombeane, ninakuombea. Na kwa sababu siwezi kuja nyumbani, nimeona nije kwa namna hii, nikupigie, nikusalimie. Ikawapa Yaani furaha unaiona kabisa. Mungu, rudisha upendo kanisani. Rudisha kujali kanisani. Wahurumie watu wako. Kanisa linakuwaje? Naomba wiki hii fanya hivyo. Nenda, ambaye hayupo weka utaratibu atembelee. Mimi najua wawili watatu, wengine wako nje ya Arusha na wengine walishamaliza chuo wakarudi wakaenda kwenye mji mwingine, lakini wana mpango wa kurudi, lakini hawapo kwa sasa. Lakini ambao wapo wamenahidi watakuja, isipokuwa mmoja ambaye yuko mbali na Arusha. Fanya hivyo. Jumatano, na tusema tuanza asubuhi, mchana, tunaanza jioni kwa ajili ya kuwaombea wanaohitaji kufunguliwa, iwe ni ugonjwa, iwe ni uchumi, iwe ni mahusiano na kadhalika. Na tukasema mlete watu. Kwa kweli kuondoa G5 moja ambaye ilileta watu watatu, na Mungu aibariki ile G5. Kwa maana mmoja alikuwa ni wa kuokoka, wawili alikuwa ni wa kuokoka na mmoja ni wa kupona, na mimi naamini Mungu alimponya kabisa, na mwingine akaja akaombea kwa ajili ya kupona. Bado Jumatano tunaifanya hivyo. Najua mwanzo ni mgumu, najua kuna vita, najua tumeshajiweka kwa namna ambayo tunaona kama tunajua kuliko Mungu aliyetuokoa, lakini tutasimamia kile ambacho tunajua ni cha sawa sawa. Kwa hivyo natoa wito kwako, kama una jirani muombee, ukiweza mtie moyo, mlete Jumatano, tutamwombea na Mungu atamfungua. Alhamisi tunaombea jambo la muhimu sana, umisheni na Injili. Niulize mchungaji walikuja? Nimshukuru Mungu kwa ajili ya Ebeneza kwaya. Walikuja. Na Shaddai walikuja wachache. Na praise team walikuwepo wachache. Na kuna washirika waliamua kuja. Na tukamwomba Mungu kwa habari ya Injili. Tunakualika. Kwa kweli dunia inahangaika. Dunia ina mateso. Watu hawajasikia Injili. Njoo tumuombe Mungu. Baada ya kwaya tu saa 12 tunakutana. Ijumaa tunaombea familia. Familia zetu zina migogoro mingi. Tunaombea familia kama familia, na wale kwenye familia ambao hawajaokoka tunawaombea Ijumaa. Kwa hivyo njoo tuombe kwa ajili ya familia yako. Jana Jumamosi tunaombea uamsho. Nashukuru tena Ebeneza wako makini sana. Walibaki. El Shaddai baadaye walikuwa na mazoezi, wakaja wengi wakaja pamoja na sisi. Praise team walikuwepo wawili watatu, si mbaya sana. Lakini kwa yangu ya zamu mwenyekiti nimeona sio umekaa wapi? Mliimba na mlikuwa zamu mkaishia, sio mkaenda wapi? Lakini pia wakaja wakawepo wengine tukaomba kwa habari ya uamsho. Nyumba yangu Bwana Yesu akasema itakuwa ni nyumba ya sala. Tumezungusha wiki yote maombi, kwa sababu tunajua maombi ni kila kitu. Mambo yaliyo ndani ya kanisa, yaliyo kwenye familia yako, yaliyo kwenye maisha yako, yaliyo kwenye mipango yako, kwenye kazi, kama ni biashara, kama ni mifugo, na kwambia jibu la kanisa ni hizi kazi, lakini tukitiwa nguvu na maombi. Unajua kuna siku nitahubiri, nitazungumza kwa habari ya maombi, lakini leo niseme hilo. Mpango mwingine ni kuombea washirika wote. Kama hujajisajili kama mshirika wetu wa Betheli, listi itakapotoka na kuibandika mahali ambapo tutaamua jina lako halitakuwepo. Na utaweka utaratibu kila mtu, tumesoma pale kwenye silaha kuwaombea watakatifu. Tunaombeana kweli? Huo mpango wa kuorodhesha majina ni kuombeana. Kila mtu aombewe kwa jina lake. Tulisema pia baadaye tutakuja kuomba picha kwa ajili ya wachungaji. Kwa maana sasa kama kwenye jamii yangu pia kuna watu siwajui. Sinaona kanisa zima inaanza kawa shida. Kama tutakuwa na picha, tutaomba tupige picha kimaeneo ili wachungaji wanapoomba wanaombea mtu na sura yake. Unapomwombea mtu na sura yake, kuna kitu Mungu anakupa cha ziada kuja kumhudumia huyo mtu.
Ni jitihada za kuombea watakatifu. Tutafanya hivyo. Hiyo vita tulionayo tutaishinda kwa maombi. Sema amen kwa Bwana. Alafu tulisema tutatengeneza utaratibu na unaanza kuanza wiki hii kama hujafanya leo. Andika jina lako, weka kwenye bahasha yako. Hapa hitajiki fedha, ni jina na mahitaji yako. Kwa maana tutaombea kwa namna mbalimbali. Nitaomba msaidizi wangu pale ofisini atusaidie kuandika yale majina kwa mpango, ili kwamba tuyapeleke siku ile ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi mpaka Jumamosi tukiyaombea. Wachungaji tutaweka utaratibu ambao tuko hapa tuweze kuyaombea. Tunaomba kwa wiki mzima hiyo. Tukishamaliza wiki mzima tutapokea tena mahitaji mengine. Ni mzunguko ambao tunaweza tukafanya kwa ajili ya kila mtu apate kuguswa. Kwa hivyo kuanzia wiki ijayo unaweza ukaandika mahitaji yako. Andika tu kwa namna ambayo iwe ni siri, tusijue undani wa mambo yako, maana kuna watu ukiweza unaweza kaandika jina, haina shida. Unapoombea mtu kwa jina kuna nguvu yake, lakini tutakuombea kwa maana tutakuja baadaye tuyapange kwa ajili ya urahisi wa kuyaombea, na utaombea wiki mzima. Utaombea wiki mzima hayo mahitaji. Tunakuwa tunaunganishwa katika roho kwa ajili ya kubebeana mizigo. Na Mungu aliye mwaminifu ataitembelea Betheli. Nami kama mtumishi wako nasema tumeamua baada ya Mungu kutupa madhabahu hii, tuliingia tumepatana kwamba sasa kilichobaki ni kufanya ile kazi ambayo Bwana Yesu alituachia. Tunaitangaza, tunatangaza, mwenye sikio asikie mambo yale ambayo Roho aliambia kanisa. Tumetangaza maombi, tumetangaza kushuhudia, tumetangaza kuwahudumia watu ambao wana mahitaji mbalimbali, tumetangaza kumsaidia mtu aliyeokoka amjue Mungu ili asimame naye akapate kuzaa. Haya yote tukiyafanya, ninakwambia ndugu zangu, kuna siku tutakuja kanisani, praise team ikisimama kuimba, ibada inaisha, kwa maana wingu limeshuka, Roho Mtakatifu anahudumia watu wake. Na Roho Mtakatifu anatamani kuliko unavyofikiri, kuliko unavyotarajia. Anatamani kuwahudumia watu wake kuliko sisi wenyewe, yani kwa namna ambayo sisi wenyewe hatujui. Roho Mtakatifu anatamani akuhudumia katika mahitaji yako, lakini sasa kanisa liko kwenye msingi. Lakini sasa Roho Mtakatifu, ile nguvu tuliopewa ya kutupa ushindi ipo katikati yetu. Nasema tena, hizi silaha ambazo tumepewa, neno na maombi, tunazingatia au tunaenda kwa akili zetu tu? Na kama Mungu ndo ameweka huu mpango kwa ajili yetu, na tunasema tunamwamini na tunakaa chini ya mpango, nataka niseme itakula kwetu. Lakini kwa wewe unayenisikiliza, najua Bwana anakusaidia. Najua neema ya Mungu inatenda kazi ndani ya moyo wako. Najua Bwana anakwenda kukuinua. Najua utakaa mahali na Roho wa Mungu ataendelea kusema na moyo wako. Na baadaye kanisa tutarudi pamoja kufanya ile kazi ambayo Bwana Yesu alitukabidhi tufanye. Na tutafanya. Na Mungu atatubariki. Roho wa Mungu atashuka. Tutahudumiana kama mwili. Nitashuhudia, ndio neno sahihi. Nitashuhudia nikipata shuhuda kwenye maeneo na kwenye jamii mpya na kwenye G5, mnawekeana mikono na watu wanapona. Una haja ya kumtafuta mchungaji, amekuja mtu. Unajua tunapoishi katika misingi hii, wala ushuhudi mtu maisha yako mwenyewe anavutwa. Kuna watu wengine wanashindwa kabisa hata kuokoka kwa sababu anaona maisha ulioishi, alafu anasema umeokoka, inampa kinyaa, anasikia kichefuchefu. Lakini Bwana akitusaidia, tukarudi kwenye msingi, tukapokea nguvu zake, tukatumia silaha zake, neno na maombi, na kuambia Betheli hii itakuwa ni nyingine. Betheli hii itakuwa ni makimbilio. Naona kanisa la Mungu likipona. Naona kanisa la Mungu uponyaji ukitembea. Naona watu wakikimbilia Betheli kwa ajili ya uponyaji, wakikimbia Betheli kwa ajili ya kuwekwa huru, wakikimbia Betheli kuja kuona mema ya Mungu. Na tutafanya hivyo kwa unyenyekevu wote mbele za Bwana. Naomba tusimame. Naomba tusimame mahali ulipo. Tunakwenda kuomba. Nianze namba 1. Kama hujampata Yesu maishani mwako, hebu nyosha mkono mahali ulipo.
Huwezi kupona usipojali wokovu mkuu namna hii, maandiko yanasema. Hujaokoka, nyosha mkono nikuone, tukiwa tumefunga macho yetu na kuendelea kutafakari wema wa Mungu. Wewe unahitaji kuokoka, nyosha mkono juu kabisa, usiweke chini. Nyosha juu nikuone. Asante. Haya, chukua hatua ya pili, njoo hapa mbele. Njoo hapa mbele, usiogope. Ushanyosha mkono, njoo hapa mbele. Wewe unataka kumpa Yesu maisha yako, njoo hapa mbele, njoo hapa mbele. Harakisha kuja hapa mbele. Harakisha kuja hapa mbele, unataka kumpa Yesu maisha yako ili tuende kwenye maombi mengine kwa haraka. Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki. Kama kuna mwingine karibu. Karibu, sogea. Asante. Aha. Mchungaji Yona, naomba ufanye kazi hii wewe mwinjilisti. Asante, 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 asante. Chukua tu mic hapo wasaidie hao waongozi sala ya toba. Alafu tuweze kuendelea. Tutoe tu dakika moja anapofanya hivyo. Lakini nasema na wewe, kama una shida kwenye mwili wako, kwenye uchumi wako, kwenye jambo lolote lile, japo sijahubiri mambo hayo, lakini Roho Mtakatifu anashuhudia mambo hayo. Lakini kwenye ujumbe wa leo, kama unajua haupo kwenye msingi, biashara yako ndio msingi, kazi yako ndio msingi, haupo kwenye msingi, kama mtumishi wa Mungu Ayubu, njoo pia mbele kupata msaada wa Mungu. Kama unahitaji nguvu za Roho Mtakatifu, njoo hapa mbele. Mungu anajua. Sisi tutaomba, tumwachie Roho Mtakatifu akuhudumie. Jambo kubwa ni kuwa na kiu ya kuja hapa mbele. Kama wewe ni mvivu kusoma neno, nimeuliza wangapi anasoma yale maandiko machache tu, mikono iliyonyoshwa ni ajabu. Umekuwa waaminifu kwa kweli, lakini inatisha kwamba hatuna kiu ya neno la Mungu. Kama maombi yako yamekauka, huombi, njoo hapa mbele. Nimeita watu kadhaa, naomba mfike hapa mbele ambao nimewaita tunapokwenda kumaliza kwa maombi. Katika eneo lolote ambalo nimetamka hapa mbele, kama unahitaji msaada wa Mungu, njoo hapa mbele. Njoo hapa mbele. Wewe si unajijua? Msingi wako ni nini? Unajua kama hauna nguvu? Si unafahamu kama uombi, kama usomi neno? Njoo hapa mbele, njoo hapa mbele. Tutakuhudumia na Mungu atakusaidia. Tutakuhudumia na Mungu atakusaidia. Njoo hapa mbele, jipange tu hivyo tunapokwenda kuomba. Njoo hapa mbele. Unajijua, njoo hapa mbele. Njoo hapa mbele, Bwana akusaidie. Naomba wachungaji, naomba wazee wa kanisa, wana wa faraja tuje hapa mbele kwa ajili ya kufanya maombezi. Utawekewa mkono na Bwana atakusaidia. Hii ni madhabahu ya Mungu, tumeiweka wakfu kwa ajili ya jambo hili. Tutaendelea kufanya huduma ya kuweka watu huru kupitia madhabahu hii. Watumishi wa Mungu, karibuni. Kila mtu awekewe mikono tunapokwenda kuomba. Na wewe pia mshukuru Bwana, omba kwa ajili ya hawa, Bwana akatende muujiza kwao. Unaweza ukaomba. Kama uko sawa, muombe mwingine basi Bwana amsaidie. Kila mmoja aombe sasa. Kila mmoja aombe sasa. Na ukiwezekana pia jiombee. Tunahitaji neema ya Mungu kupitia madhabahu yake. Omba, omba na Bwana akusaidie. Omba na Bwana akupiganie. Omba na ukauone mkono wa Bwana katika maisha yako. Tunaomba sisi wote, kila mmoja aombe, jiombee, ombe watu wa huku mbele wakati wazee wanawawekea mikono. Katika jina la Yesu. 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 Bwana akuweke huru. Katika jina la Yesu. Magonjwa, pepo magonjwa, roho ya magonjwa, katika jina la Yesu. Matatizo ya uchumi, katika jina la Yesu. Bwana uishe uchumi wako. Bwana uponye uchumi wako katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Bwana aponye mahusiano yako na familia yako. Bwana aponye mahusiano yako na familia yako katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Bwana akuweke huru. Bwana akufungue. Bwana akufungue katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Kila roho ya magonjwa inashindwa. Kila roho ya magonjwa imeshindwa. Magonjwa ya tumbo, magonjwa ya kichwa, magonjwa ya mifupa, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Bwana akuweke huru. Bwana akuweke huru. Bwana akufungue. Bwana akutendee muujiza katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nasema na udhaifu katika mwili wako. Nasema na uchumi wako. Nasema na mahusiano yako. Katika jina la Yesu. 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 Haleluya. Pokea muujiza. Pokea muujiza. Bwana akufungue. Bwana akuweke huru. Bwana akufungue. Bwana akuweke huru. Bwana akufungue katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa uponyaji. Asante Yesu kwa kumweka huyu huru. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Tunatangaza uponyaji. Tunatangaza kufunguliwa. Bwana akuweke huru. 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 Kanisa zima, hebu tukapate kumshangilia Bwana. Tukamshangilie Bwana kwa wema wake. Tukamshangilie Bwana kwa uponyaji wake. Katika jina la Yesu, pokea nguvu. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu, pokea nguvu. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu. Pokea karama. Pokea tunda la Roho. Pokea nguvu. Pokea nguvu. Bwana akusaidie uwe na kiu ya kulisoma neno. Bwana akusaidie uwe na kiu ya kulisoma neno. Bwana akujalie roho ya maombi, uweze kuwa mwombaji, na Bwana akusaidie katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Baba, tunakutukuza. Tunasema asante kwa wema wako. Kanisa lako linakwenda kupona Baba Yesu. Tunakwenda kusimamia misingi Mwokozi. Tunakwenda kufanya kile ambacho umetuagiza kufanya. Na wewe mwenyewe utaliponya kanisa lako. Utawaponya watu wako Bwana. Watu wako waondoke nyumbani mwako wakijua unapaswa kuwa kwenye msingi. Watu wako waondoke nyumbani mwako wakijua wanahitaji nguvu zako, wanahitaji karama za Roho Mtakatifu, wanahitaji Bwana tunda la Roho. Katika jina la Yesu, naomba kwa habari ya Betheli, leta kiu ya kulisoma neno, leta njaa ya kusoma neno. Bwana, kama tunavyotamani kula chakula, tuanze kusoma neno, tuanze kulisoma neno. Bwana, leta hamu, leta shauku, leta kiu pia ya maombi. Roho ya maombi ije Betheli. Tunaita roho ya maombi Betheli. Tunaita roho ya maombi kwa wanaume. Tunaita roho ya maombi kwa wanawake. Tunaita roho ya maombi kwa vijana. Tunaita roho ya maombi kwenye jamii mpya zetu. Bwana, jamii mpya ni mahali pa kuonyesha upendo. Hata G5 ni mahali pa kuonyesha upendo. Tunaomba maombi na ushirikiano. Tupendane, tutembeleane, tutiane moyo katika jina la Yesu. Jumatano Bwana, tunaomba watu wako wawe na mzigo, wawe na mzigo, wawe na upendo kwa wale ambao wako kwenye maumivu, kwenye magonjwa, kwenye maradhi, kwenye mateso mbalimbali. Betheli itamka, tuifanye kazi yako, tuombee umisheni, tuombee kazi ya Injili, tuombee wamishonari wetu. Tunawajibika mbele zako Bwana, tupe kiu sisi hasa wanaume, waombee familia zao Bwana, katika jina la Yesu. Mke, mume, wanafamilia na watoto, kuwepo na njaa ya kuombeana, kuwepo na njaa ya kuombeana. Tunapokutana nyumbani kwako ni kuhitimisha tu. Bwana, tunaomba uamsho, tunahitaji uamsho, uamsho Bwana. Katika hali hii tunajua uamsho unakuja kwa njia mbili. Wewe Baba wa mbinguni ndio wa kuuleta uamsho. Wewe Baba wa mbinguni ndio wa kuuleta uamsho, lakini lazima sisi tuutake. Leta kiu ya kutaka uamsho na kutamani uamsho ili kanisa lako lipone.
Baba, natabiria Betheli hii, natabiria Betheli hii kwamba watainuka na kutumika mbele zako, watainuka na kuhubiri Injili. Betheli hii inakwenda kuinuka Baba. Betheli hii watu wako Bwana watapendana, watasaidiana, watahudumiana, mwili huu utahudumiana, mfumo huu wa kazi hizi tano utafanya kazi ndani ya Betheli. Baba, nakushukuru kwa sababu Betheli imepona, Betheli inapona, Betheli itapona, kwa maana watumishi wako wamepona. Mungu awabariki. Karibu mchungaji.